Innahu huwa as-sami'ul alim, hakika yeye Allah, yeye. Mara nyingi wanasema usipunguze kitu. Haya maneno sio ya babako, haya maneno ni ya Allah Rabbul Izzati wal Jalali, na mwenyewe kataka yawe hivi. Hakusema innahu sami'un basir, ameiweka hiyo dhamiru lfasli taakidi madhmuni aljumla, innahu huwa, alafu hiyo habari akaileta ikawa ni muarraf. Kwa hiyo ni muarrafu aljuz'ain. Qur'ani inasomwa hivyo bitadabburi wa tadhakkur. Kwa nini imekuja innahu, hakika yeye Allah, huwa, yeye hasa. Wakatoa mfano kule katika Bakara, ha antum haulai, umeiona ile Mungu mwenyewe kataka iwe ehe, nyie hawa. Nasikia Qur'ani iko kwa tamu. Wewe unaweza ukasema iltifati kama unavyosema Wamasai, mimi anakuja, mimi anajua. Ha antum, ehe, nyie hawa. Mungu kataka iwe hivyo. Sasa tazama hizo vocabulary uone kwa nini Mungu kataka innahu, hakika yeye Allah, huwa, yeye hasa, as-sami'u, ni mwenye kusikia maneno ya waja zake, albasir, na mwenye kuona vizuri matendo ya waja zake. Wa ataina Musa alkitaba, na tukampa Mtume Musa kitabu cha Taurati, waja'alnahu hudan li bani Israili, na tukakifanya kitabu chake Musa ambacho ni Taurati ndiyo mwongozo wa maisha yao, kizazi cha Yakub, kizazi cha Israeli. Kwa nini? Alla tattakhidhu min duni wakila. Kwa hiyo ikiwa alla tattakhidhu itakuwa ni iltifati, ilitosha kuwa alla yattakhidhu. Qiraa ya Abul Aliya lianna alkalama minhum, akasoma alla yattakhidhu. Tukisoma alla tattakhidhu alkalamu ala taqdirin, wa qulna lahum alla tattakhidhu, na tukawaambia nini? Alla tattakhidhu min duni llahi min duni wakila, na tukawaambia musijifanyie tegemezi kinyume changu mimi Allah. Yani Mwenyezi Mungu aliwaambia nakupeni kitabu cha Taurati na mtume wenu ni Musa, na wala msitafute mtawala na tegemezi katika maisha lenu kinyume cha nani? Cha Allah. Chukueni mafundisho kutoka katika Taurati, tegemezi la maisha yenu, kazi zenu, biashara zenu, vilimo vyenu, tegemezi lenu liwe ni nani? Allah. Na sisi Waislamu tukaambiwa kupitia Qur'an, wa ala Allah falyatawakkalil mu'minun. Ndivyo sivyo? Kwa Mungu tu ndiko anatakiwa wategemee nani? Waumini. Kuswali kote brother, unakoswali anakuja mtu kwa kujisifia, mchawi anakushika, anakutisha kidogo, shekhe, unanyong'onyea kama Priton. Ah, itikadi yako bado. Kama inafika wakati unamuogopa mwanga, na naamini humu hamna, humu hamna, kwa sababu mpaka mnaingia humu mwanga hamna, sote si alhamdulillah. Manake hata Ibilisi si ndio kiongozi wa mashetani wote na ndio kiongozi wa wachawi wote? Mungu alimwambia Ibilisi, inna ibadi laisa laka alaihim sultan, waja zangu wa kweli wewe huna uchochoro wa kuwatawala. Sasa unamuogopaje? Yaani wewe Ibilisi mwenyewe ukiwa mja wa sawasawa, wewe hakuwezi hata kuogosa, watakuweza hawa min sharri alwaswasi alkhannasia. Shehe mzima anamuogopa mwanga. Lakini si kawaida yetu. Mungu anatutisha mpaka kwa mbu. Unajiuliza, huyu mbu angefika ukubwa, mbu huyu angefika ukubwa wa paka ingekuwaje? Maki kidudu kama hivi ndio Mungu kashakiwekea sumu za hatari, ndio lingekuwa linapita juu kama paka lilivyo linapita. Ungeuana. Mungu anatisha bwana. Hii ndiyo itikadi. Ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, atakalo Allah ndilo linalotokea na asilotaka haliwezi. Allah tattakhidhu min duni wakila. Huu ndio ujumbe wa Allah kuanzia huko nyuma, tokea kwa Waisraeli, msijifanyie tegemezi la maisha yenu Kinyume changu Mungu wenu. Allah anawapa ujumbe mimbabi iyaki ani fasma'i ya jara. Kwa balagha wanasema maneno haya yanaingia katika mlango ninayekukusudia wewe, sio Mwisraeli. Alla tattakhidhu min duni wakila, ishini hivyo. Na sisi tukaambiwa na Mtume Muhammad, kila hatua dua, kila hatua dua, hata ikiwa ya Kiswahili. Mara moja tulisema hapa kwenye muhadhara na rafiki yangu yupo pale, mna watoto, watoto zenu mnawaombea Mungu awanusuru. Wewe unakumbuka mwanao kaenda shule na karudi shule, khalas. Asubuhi umuombei mwanao hata ikiwa kwa kindengereko, lakini muombe nani? Waombeeni watoto zenu, ziombeeni ndoa zenu, ziombeeni kazi zenu, ziombeeni biashara zenu. Alla tattakhidhu min duni wakila, yani maana yake unamtegemea Mungu kwenye kila lako, sio tena wanengereko wenzangu wanongoa pae wanongoa kunani, huko nakokwenda mjomba siko.